Inawezekana na wewe unajiuliza, umeshafika hapa kisha unajiuliza niende wapi? Niliwahi kutana na mshiriki mmoja ambaye alikuwa bado mwongofu, akasema kwamba mimi nilifikiria nikifika katika kanisa la Waadventista wa Sabato basi nitakuta ni watakatifu wote. Kwa hiyo nikifika mle sitakutanaga watu wanatukanana. Alipofika, kwa bahati mbaya sana alikutana kina baba walikuwa hawajatulia siku hiyo, wameamka vibaya. Unajua kuna siku unaamka vibaya, haujui hasira zinatoka toka wapi. Mwenzako akikaa mbele yako au shemasi akwambia weka ikaa hapa, unaanza habari kwamba kanisa ni la kwetu, hauwezi ukanipanga penye nitakaa mimi. Sasa siku hiyo anaingia, anasikia shemasi anafokeana na mshiriki kwa sababu ya sehemu ya kukaa. Akasema sasa hapa kweli nimefika au ndio safari niendelee? Swali lilikuwa kwamba niende wapi? Yawezekana kuingia kwako humo, yawezekana katika shida zako umekutana na watu, umeanza kutilia mashaka kituo ambacho umekifikia. Afadhali ukose basi kwenye kituo kuliko kwenda kwenye kituo ambacho sio chenyewe. Ninasemaga kwa bahati nzuri umeingia kwenye kituo kisalama, hata kama ulikuwa hujui kama lile basi ni la wapi, unaweza ukabahatika kwenda wapi sehemu unayoitaka. Lakini kwa bahati mbaya ukaingia kwenye kituo ambacho sio chenyewe, hakuna basi lolote utakaolipata na kupeleka wapi unakokwenda. So watu wengine tumeshaingia, lakini kwa bahati mbaya bado tunatilia mashaka kwamba mimi kweli hapa nimefika. Anaposikia ubiri swali moja huko nje, anakuja na andiko, anaanza kujiuliza kweli nimefika? Sikiliza nikwambie, dada mmoja aliyekuwa anaitwa Annie Rebecca Smith alipopata shida ya Yesu kutokuja katika mwaka ule wa 1844, dada huyu alikata tamaa, akaachana kabisa na masuala ya imani kwa sababu Yesu hakuja. Lakini hakuwa peke yake. Wapo watu wengi hapa tunatarajia kwamba tulipoingia Yesu atakuja hivi karibuni, au ameshakuja, au kesho atakuja. Lakini kama Yesu hakuja haraka, watu wanarudi nyuma. Yawezekana pia matarajio yako uliyokuja nayo hayakuweza kutimizwa kama ulivyotarajia. Natamani kuambie kwamba hauko peke yako, wapo watu wengi walikata tamaa. Lakini sikiliza habari za kisa hichi cha dada huyu. Alipokuwa amekata tamaa, siku moja akakutana na mwinjilisti Joseph Bates ambaye alikuwa mwinjilisti wa Kimarekani akihubiri hadharani. Dada huyu akakubali tena kumfuata Yesu. Alipokubali kumfuata Yesu akabatizwa na kuwa Mwadventista Msabato kama wewe. Waliobatizwa Waadventista Sabato ni waone. Ngoja nirudilie swali. Waadventista wa Sabato waliobatizwa tuwaone. Wengine wapandishi hawajabatizwa. Akabatizwa akawa Mwadventista Msabato. Yawezekana una mtoto usiniambie yeye hakuona kama nina mtoto, ninaelewa, usio na wasi. Akasema kwamba ndakuwa Mwadventista Msabato. Kwa bahati nzuri ile anaingia katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Binti huyo mrembo akampata mvulana ambaye aliitwa John Andrews. Unaona, unapokuwa huko binti umeingia kanisa la Waadventista na hapo hapo vijana watanashati wakakuingilia, huwa unaona kwamba hapa sasa ibada imeenda nini vizuri. Dada alivyoingia akakutana kijana huyu, wakachumbiana, furaha ikawa tele. Kuna nyakati unaingia kanisani hapa unajikuta kwamba furaha ipo tele, hautaki kuweza kukosa kwenye ibada. Wapo watu nyakati za furaha hawawezi kukosa kwenye ibada. Dada huyu siamini kama aliwahi kuchelewa kwenye ibada, kwa sababu siku ilipofika alitamani siku ya Sabato ifike angalau amwangalie Andrews, na Andrews alitamani kwamba aweze kumwangalia dada Anna. Yawezekana wapo vijana humu wanakujaga kanisani kila Sabato kwa sababu washapata zao wachumba. Hamna tatizo, wewe njoo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dada huyu hawalipoelekea kwenye uchumba wao, ghafla kijana yule akabadilika, akamwoa binti mwingine tena kanisani. Nafikiri hili ni jambo ambalo ni baya sana. Kuna baadhi ya watu wanapokutana matokeo kama haya wanaanguka.
Lakini Ayubu alipokutana majaribu, waimbaji wa Onyo la Mwisho walisema Ayubu alipokutana majaribu hakutikisika, kwa sababu Mungu alimuuliza maswali ambayo asingejibu. Niliweka hivi vitu vyote, wewe ulikuwa wapi? Ayubu alisimama. Baada ya kusoma kisa cha Ayubu, dada huyu Anne akapata moyo, akajitia moyo, akasema japokuwa mvulana kijana ameniangusha, lakini mimi sitamwacha nani? Yesu. Ni vijana wangapi wanasema mimi nikiachwa nitaendelea kumtumikia Mungu? Yawezekana ukiachwa wengine wanaacha na kanisa kabisa. Eti wale wa Adventista ni waongo. Gaso wake alifuataka. Baada akaniacha, wale ni wafraperi. Alikufrape yeye, sio kanisa la Waadventista. Bwana Yesu aturumie. Wapo humu wanaorarua, wapo wataingia, watakurarua. Haitamaanisha kwamba kanisa la Mungu sio hili. Kanisa la Mungu umefika. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Ana kuona machungu haya, alisema mimi sitaolewa, nitafanya kazi katika maisha yangu nikimtumikia Yesu. Ndipo akatunga wimbo wa hatari sana wa namba 158 ambao alisema umwendo gani nyumbani. Anasema umwendo gani nyumbani, kumechukua maili ngapi, kunabakia muda gani? Sitaki tena ulimwengu, nataka nikuone Yesu. Dada huyu akasema umwendo gani nyumbani, akauliza hata dunia nzima. Dunia nzima ilikuwa na majibu ya kumjibu yeye. Kama kuna mtu ana uwezo wa kuimba, ana uwezo akanisaidia tu wimbo huu mara moja. Umwendo gani nyumbani, mlinzi akanijibu usiku sasa waisha, macheo karibu, usihuzunike tena, bali ule mwendo hata ushinde ufalme kule mwangani juu. Dada huyu alikuwa na huzuni mkubwa. Aliingia katika nyakati za furaha alipopata mchumba, akajua kwamba hapa nimefika. Lakini pia mchumba alipomwacha na kumwoa mwingine, alijua kwamba nimefika. Alijiuliza swali, nitoke hapa niende wapi?